Mwili wa aliyekuwa video vixen Agnes Masogange umewasili hapa Utengule Mbeya na tayari kwa mazishi. Ndugu, marafiki, majirani wamejitokeza kwa wingi sana kuupokea, na tunaona kama unavyoona magari, watu jinsi walivyojitokea, mambo ni mengi kwa kweli, na kubwa zaidi ambalo lilikuwa linawaliza wengi ndugu pamoja na majirani wote ni namna Masogange alivyopambana kujenga nyumba nyumbani kwake kwa ajili ya familia, lakini nyumba hii hakuweza hata kuiona, ndo anaingia siku ambayo amefariki, jeneza lake linaingia ndani. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yanaendelea hapa, lakini endelea kuwa nawe Bongo5, utajua mambo mengi sana ambayo yanaendelea kutokea hapa. Na hapa bahati nzuri nimekutana na mdau mmoja ambaye utajitambulisha kidogo ni nani na kwa nini upo hapa leo.
Yeah. Naitwa Victor. Kweli tumeguswa na msiba wa dada yetu, ndugu yetu, kwa kweli imetuuma sana kwa sababu ni ndugu ambaye tulikuwa tunamtegemea hasa kwa maendeleo ambayo alikuwa nayo na mafanikio ambayo anaendelea nayo. Kwa hapa tuko nyumbani kwao hapa, hivyo tunaenda kumpalikia safari yake ya mwisho. Kwa hiyo imetuuma kwa kweli. Kwa hiyo tunashukuru na watu wetu mliotoka mbali mmekuja kutusindikiza hapa kwa ajili ya dada yetu. Aisee, kiukweli imetuuma. Sio mimi tu, na ndugu zetu wengine pembeni hapa nao pia wanalia, hasa ukiangalia mwenyewe nafikiri kwa kweli imetuuma sana. Kwa hiyo Mungu ailaze mahali pema roho ya marehemu, amen.
Pia nimekutana na dada mwingine hapo pembeni, mtazamaji wa Bongo5. Yote ni kutaka tu kukujuza mambo ambayo yanaendelea hapa, na wametokeza watu wengi sana hapa, ndugu, majirani. Dada, kuna lolote labda kuhusu msiba, lolote? Tupo tumekuona huko hapo, unasemaje kuhusu hili tukio na Masogange ndio ametutoka, wewe ni mtu wa huku, unasemaje?
Bana sogea pembeni.